Wewe unapokwenda kuoga, unaenda kuoga au unaenda kuosha mwili? Unapokula, unakula au unaulisha mwili? Hiki ni kitu kigumu sana, lakini ukikielewa kitakupa approach mpya kabisa ya namna unavyo manage maisha na namna unavyo manage matukio mbalimbali. Na it's one concept ambayo ukiimaster wewe utakuwa the master of every moment. Unajua, tunapokwenda kununua suruali ama shati, tunasema hili ni shati langu, si ndio? Maana yake kuna wewe unayemiliki shati. Unaponunua gari unasema hili ni gari langu. Maana yake kuna wewe, alafu wewe ile gari linamilikiwa na wewe. How many times umewahi kusema hili gari ni mimi, hii suruali ni mimi? Hii ni tofauti kubwa sana. Suruali ikichanika, iliyochanika ni suruali na sio wewe mwenye suruali, kwa sababu wewe tu unamiliki suruali na suruali sio wewe. Gari ikigongwa, huwezi kumwona mtu analia, se nimetoboka hapa, niligongwa. Yaani kwa maana gari limetoboka kioo na yeye kwa ametoboka. Hapana, ni kwamba lililoharibika ni gari, kwa sababu wewe na gari ni vitu viwili tofauti. Wewe ni mmiliki wa gari. So when it comes kwenye mwili, tulizaliwa tukiwa na kamwili kadogo sana. Tumekula maembe, mapapai, ugali, makande, manyama yameongezeka, mifupa yameongezeka. Sasa wewe ni mwili au wewe ni mmiliki wa mwili? I know wewe kama mimi tunaamini sisi ni spirit, sisi ni energy, sisi ni higher intelligence, ni mwili, ni roho inayoishi kwenye mwili. Kwa hiyo chochote kinachotokea kwenye mwili, sisi ni wamiliki wa mwili. Kwa hiyo unapoenda unaenda kuosha mwili wako. Unapoenda unaenda kuosha mwili wako. Unapokula unalisha mwili wako. Lakini unapovaa unauvalisha mwili, lakini haujivalishi wewe. Hii ni tofauti kubwa sana, na maana yake chochote kinachotokea kwenye mwili hakitokei kwako, kinatokea kwenye huu mwili wako tu. Na ukishindwa kutofautisha, sasa tulichokosea sasa hivi ni kwamba mwili umekuwa sisi. Maana yake leo watu wakinitukana, badala ya kusema wameutukana huu mwili, wamenitukana mimi. Kesho watu wakikwambia we mpuuzi, wewe unajua na wewe ni kweli ni mpuuzi, wakati wewe ni mmiliki tu wa mwili. Mwili is something else na wewe ni kitu kingine. Wewe unaishi kwenye mwili, na ukiweka focus yako kwenye kinachoishi kwenye huu mwili, you will not bother about what people say, what happens in the body. Leo ukikatika miguu, it will not disturb you internally. Of course physically itakuumiza kwa sababu una maumivu, lakini internally haitakudisturb kwa sababu kilichokatika ni miguu ya mwili wako. Lakini wewe kama spirit uko complete. Kwa hiyo unaweza ukaachwa na mpenzi, ameuacha mwili tu, lakini wewe hujaachwa, na huwezi kuachwa unless, kwa sababu hu anayekuacha nani? Is only God who can leave you, not a human being ambaye ana mwili kama wako. Kwa hiyo ukiweza kumaster hii thing, ukajiseparate yourself from the body, if you can separate yourself from the body, maana yake kila kitakachotokea kwenye mwili hakina biashara yoyote na wewe. Na ukiwa smart zaidi, matukio yanayotokea kwenye mwili yatakuimarisha wewe wa ndani kuliko kubomoa. So if people are doing things, kama watu wanakuzomea, wanakutukana, wanakuambia nini, they are just wasting their time. If kama concept yako ni hii ninayokufundisha leo kwamba wewe sio mwili, wewe ni ile spirit iliyobebwa na huu mwili. Na if you can master this, you'll master everything. Okay, kuna mtu anakuja sijui kwenye mahusiano amekufanyia jambo fulani, Ameufanyia mwili tu, hajakufanyia wewe. Oh, sijui huna hela. Kisichokuwa na hela ni mwili wako, sio wewe. Oh, sijajenga nyumba. Kisichojenga ni nyumba tu, yani sio wewe. Oh, sina nguo nzuri. So unfortunately we are spending so much time kwenye mwili as if huu mwili ni sisi. Na si unajua tukiifa tunaacha tu kila kitu hapa. So what I'm trying to say, mwili na wewe ni vitu viwili tofauti kabisa. And if you can master this concept, this philosophy, utaona hata saizi changamoto ulizonazo zinakutesa mno kwa sababu wewe umejichanganya na mwili. You are a different creature. Wewe ni mtu mwingine. And if you focus on your inside, focus on the size of your personality and that energy that is in you, it's unlimited. Haiwi limited na kilichopo kwenye mwili, haiwi limited kama umepata kazi au hujapata kazi, haiwi limited kama umesoma au hujasoma. If you can focus on the inside of you, you'll see big things zinajionyesha kwako hujawahi kuona. Na kwa sababu utakuwa una focus kwenye inside, na higher energy that is God is that energy that is in you. If you connect, mkiwa na mawasiliano ya energy to energy, spirit to spirit, manake hakuna chochote kilichoko kwenye mwili kitakachokuzuia kufulfill your dreams. Kuna watu wanakuwa na ndoto, wanaanza kuziimplement ndoto zao, wanakufa, lakini spirit yake inaendelea kukamilisha zile ndoto zake. Na watu wengine wanapokezana vijiti tu, lakini ni spirit that inayoperate. Sijui nikuelezeje kiasi gani. Na kama utaimaster hii concept, you won't bother about the body, you won't bother about disappointment, you'll focus on the inside. Mi mwalimu wako Elibariki Mkumbo. If you want to listen more about these things, subscribe kwenye channel yangu ya YouTube. Ukipenda kujoin kwenye group la Telegram, karibu. Unaweza kusikiliza pia hizo voice note kwenye Audiomack and my platform. Subscribe kwenye channel, follow kwenye Instagram, follow kwenye Facebook, and let's keep learning. If you need training pia, we do training. Counseling, we do counseling. May God bless you. Separate yourself from the body na utaanza kuona namna ambavyo ni rahisi kunavigate. God bless you. I don't know how to insist more this point, lakini nafikiri umeipata. Let me hear what you say. Hebu niambie wewe, kuna how do you conceptualize hii concept? Kanyaga twende.